Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, mambo vipi, mambo ni aje? Mimi niko good na mimi niko poa kabisa. Lakini leo bana nimekuja na story ambayo ina make headline kwenye social media, zile story zetu zile ambazo zinahusu mastaa wetu bana, kutokana na vile vitu ambavyo vina trend kwenye social media, na sisi kama Hot News TV tunaona sio mbaya tukusogezea kirahisi. Kwa nini tuteseke kutafuta habari wakati channel hii hapa ipo kwa ajili yako bana, kusogezea zile updates ambazo zina make headline stories za mastaa wetu wa Tanzania, vile vitu vyote ambavyo vinakuwa happen na sisi tunakusogezea kupitia channel hii pendwa kabisa ya Hot News. Labda nikujuze, cha kwanza fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo kutokana na vile vitu ambavyo vinakuwa happen muda mwingi, vitu ambavyo vinakuwa vina make headline, basi utavipata kirahisi kabisa kupitia channel yako pendwa kabisa ya Hot News TV. Kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako. Bana, akiwa Jumanne tarehe 20 mwezi wa 8, huku zikiwa zimebakia siku chache kabisa tuanze mwezi wa 9 bana, lakini Mungu atatenda, tunaenda vizuri kabisa. Lakini pia kama wewe ni mgonjwa unasumbuliwa nini, labda nikuombee kwa Mwenyezi Mungu upate kupona ili urudie au urejee kwenye majukumu yako ya kawaida bana. Lakini leo mtangazaji wako bana, leo nimekuletea story kali, story ambayo ina make headline, ambayo inazagazaga kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Tiffah Dangote, mtoto wa Chief Dangote, star wetu wa Tanzania huyu bana, kutokana na vile vitu ambavyo vinazagazaga maneno ya chini chini kuhusiana na party ya mtoto wake ambayo siku chache mbili hapo ni siku ambayo Princess Tiffah alikuwa anatimiza miaka kadhaa. Basi kama unavyojua tena Kitanzania na kibongo bongo, mtoto anapotimiza miaka kadhaa huwa tunamwekea sherehe kama siku yake kuzaliwa. Lakini siku yake kuzaliwa mtoto huyu Tiffah bana imekuja tofauti kabisa na jinsi bana ilivyokuwa tunategemea kwamba itakuwa pati kubwa, itakuwaje kwaje, babake atafanya nini na mamake atafanya nini, basi imekuwa tofauti. Najua nataka utamani ujue kitu gani ambacho kimetokea tena kwa Tiffah, kitu gani ambacho kinaendelea tena au Tiffah amefanyiwa nini na babake, babake amefanya nini. Mambo ni mengi kama nilivyokuambia, fanya kusubscribe, lakini usisahau kudrop comment yako. Basi nakuja kihivi bana. Kama na kumbukumbu bana, siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Nillan ilifanyika bonge la party, kama tuliona zile picha ambapo mamake alikuwa ameprint na t-shirt kabisa ya kumwishi mtoto wake siku ya kuzaliwa. Lakini pia Chief Dangote ambaye ni Simba alimwishi mtoto wake huyu na kumwagia sifa kem kem kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz alikuwa amemposti mtoto wake huyo alizaa na Hamisa Mobetto na kumsifia sana pia na kumbatiza jina la Simba mdogo bana. Kama utakuwa mfuatiliaji wa haya mambo bana, basi utakuwa unaelewa kwamba kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa au kitu gani ambacho Diamond Platnumz ambacho aliwahi kumfanyia mtoto wake yule alizaa na Hamisa Mobetto. Kwa kweli Diamond Platnumz alikuwa amemsifia sana yule mtoto. Wakati awali huko nyuma bana, Diamond Platnumz aliwahi kumkana kabisa huyo mtoto Hamisa Mobetto bana kwamba sio mtoto wake. Lakini bana mambo yamekuja kubadilika sana wakati Diamond Platnumz bana alivyo achana na familia yake na kuwa mbali kwa muda mrefu, ambaye ni Tiffah pamoja na Dylan wapo huko South Africa kwa mamao mzazi, na ndipo Diamond Platnumz bana anaonekana wazi kama alikuwa amekosa support ya kuwa karibu na watoto wake, au ndio kitu ambacho kinapelekea kwamba asiwawishi birthday ya kuzaliwa kwao au hata kwa post. Lakini naweza kusema Diamond Platnumz kuna kitu ambacho labda anacho moyoni mwake ambacho kinaendelea pamoja na huyu mzazi mwenzake ambaye ni Mama Tiffah. Sasa bana, kitu kikubwa bana ambacho kilikuwa kimetokea ni baada ya Diamond Platnumz bana kumuishi mtoto wake alizaa na Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo Diamond Platnumz bana alikuwa ameposti picha ya mtoto wake huyo na kumwagia sifa kem kem huyo Dylan, huyo Nillan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto bana. Wakati mara kwanza Diamond Platnumz bana alikuwa haja kufanya vitu kama hivyo hapo bana. Hasa bana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, vile vitu ambao aliwahi kumsifia huyu mtoto wa Hamisa Mobetto bana. Ni baadhi ya maneno machache tu ambayo alikuwa amewahi kumwandikia huyu. Yeah, Diamond Platnumz aliwahi kuandika Young Simba, vitu vingi Diamond Platnumz alikuwa amemsifia mtoto wake. Kama unavyoona hiyo caption ya Diamond Platnumz alikuwa amemsifia mtoto wake. Japokuwa nikisema nisome sana nitachukua muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo vitu Diamond Platnumz alikuwa amemsifia sana huyo mtoto wake. Lakini bana kitu kimekuja kuibuka pale ambapo Diamond Platnumz bana naye Tiffah bana alikuwa anafanya birthday ya kuzaliwa.
Tumeona watoto hao wakiwa wanasapotiwa na single mom bana akiwepo Zari the Boss peke yake huko akiwa anasupport vizuri pasavyo watoto hao na kuwaimbia nyimbo ya birthday. Lakini bana watoto hao wamezua gumzo sana, ambapo kwenye clip moja ambayo imewaonyesha watoto hao wakiwa wakimuita baba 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 kwenye birthday yao. Umeona kwamba kukosekana kwa mzazi bana imeleta shida sana. Watoto kwa kweli wametia huruma sana, ambapo wakiwa wanamuita baba pengine nao bana wanaona kwa marafiki zao wakiwa wanafanyiwa birthday, pengine wanaona pembeni baba anakuwepo, lakini bana imekuwa tofauti kabisa kwa Diamond Platnumz ambapo watoto wake wamekuwa wakimuita baba baba kwenye birthday, lakini Diamond Platnumz bana hajaonyesha hata kuposti picha ya mtoto wake siku ya kuzaliwa bana. Tunajua hata kabisa kama pengine una bifu na mzazi mwenzako, lakini hiyo bifu bana kwa watoto inatakiwa isihusike. Lakini kitu hicho ambacho kimefanyiwa bana Diamond Platnumz na mzazi mwenzake kwa kweli wana affect watoto kisaikolojia, kwa sababu watoto bana ni watoto ambao hawajui bifu ambayo inaendeleaje baba na mama, lakini watoto wameingia kwenye bifu ambayo haikuwa pasa wawepo wao kwenye hiyo bifu bana. Lakini bana bila kupoteza time nini, sio mbaya kama utasikiliza clip hii hapa ambayo inamuonyesha Princess Tiffah akiwa na mdogo wake Dylan, umeona wakimuita baba baba baba. Hebu tazama hiyo clip then tutaendelea bana. Ni clip ambayo kwa kweli inaleta huzuni kwamba watoto wamepoteza baba, kama baba wako naye mbali, wakati kumbe baba yupo Bongo. Na kitu kibaya unaona baba kwenye birthday ya kuposti afu anamposti mtoto mwingine tu, japokuwa mmeshia baba. Baba nitakiwa simame sehemu moja. Basi tazama hii video then nitaendelea tena.
Happy birthday to
Baba, Baba.
Happy birthday,
Baba.
Happy birthday, dear Tiffah. Happy birthday to you. Hip hip. Happy birthday to
Baba, Baba.
Happy birthday,
Baba.
Happy birthday, dear Tiffah. Happy birthday to you.
Yes, nadhani umetazama hiyo video ndugu mtazamaji, umeona ndo kama hivyo bana.
Hip hip.
Siku ya kuzaliwa ya mtoto huyo Tiffah ilikuwa imeweka vitu vya tofauti tofauti. Japokuwa ndo hivyo bana, kwenye birthday hiyo Tiffah alikuwa amependeza, ameshine. Kama unauona mapozi kama yote, mtoto kashine nini, mtoto kwa kweli yuko fresh sana. Tiffah anazidi kukimbiza kimbiza kitanzania, lakini pia kiAfrika Afrika kuwa na followers wengi sana. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers zaidi ya 1,800,000. Umeona, wakati wakubwa kabisa mastaa wengine hawajafikisha hata followers kama hao hapo bana. Kwa kitu ambacho amekifanya Chief Dangote kwa mtoto wake Tiffah ndio vitu kama hivyo. Lakini pia bwana Chief Dangote tumeona yuko busy kabisa na familia ya mtoto Hamisa Mobetto huyo ambaye inaonekana ndio mtoto ambaye anamtegemea, kwa sababu kwenye posti zake za Diamond Platnumz vitu vingi aliandika sana kwamba hakutegemea pengine amekuwa ni mtoto ambaye ana msaada mkubwa kwake sana, wakati mara ya kwanza hapo pengine alikuwa anategemea kina Tiffah kwamba hao ndio watoto wake ambao atakuja kumtunza, watakuja kufanyaje. Labda niseme tu kwa kina baba wote ambao mnatelekeza watoto wenu, watoto wa nje mnawaacha nje ya ndoa, mnatelekeza bana, sio poa, haipendezi, kwa sababu mtoto ni mtoto tu, pengine huwezi ukajua kwamba je ni mtoto gani ambaye anakuja kukutunza. Watu wengi sana kwenye ndoa zao bana wanaonekana kuwapenda sana watoto ambao wanaishi nao huko kwenye familia zao na kuwasahau kutowasaidia watoto ambao wako nje ya ndoa. Lakini bana Mungu ndo anapanga, umeona. Diamond Platnumz mwenyewe bana kwenye maisha aliyopitia inatakiwa asifanye hivi vitu anavyovifanya hivi. Pengine unajiuliza kwamba Diamond Platnumz vitu ambavyo anafanyiwa na watoto hawa hapa wa Zari the Boss Lady, naye Mungu pengine anamlipa kutokana na mambo ambayo ya amekumfanyia babake. Babake japokuwa ni mkana, lakini Diamond Platnumz bana ameonekana bado ni mtu ambaye mwenye kinyongo, hataki kumsogeza babake kutokana na vile vitu ambavyo amemfanyia. Lakini hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond bana, yanaibuka mambo yale yale ya Diamond kutokana na kwamba babake kumkana. Na watoto hao bana wakilelewa na mama hivyo hivyo kwenye birthday Diamond wenyewe hawaposti, wanapostiwa na watu wengine baki, huku Diamond Platnumz wakiendelea kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kibaya, sio poa sana. Watoto wakikua wakija kuambiwa kama babako alikuwa anafanya hivi na hivi, watoto wataweka bifu ambayo itakuwa sio nzuri pia kwenye familia yao pamoja na babao, watazidi kumchukia babao kutokana na vile vitu ambavyo amewahi kuwafanyia. Cha msingi tu bana, ingependeza vizuri kama Zari the Boss Lady pamoja na Chief Dangote wangekaa kati, wamalize mambo yao binafsi, hata kama watakuwa wameachana, lakini kuna upande wa watoto.
Bana, nitakiwa wasapotiane kwa sababu mtoto bana ni mtu ambaye hajui kitu ambacho kinaendelea kwenye bifu yenu, lakini mnawaingiza watoto, watoto wanakuwa pengine wanajisikia vibaya kwa baadaye kwamba baba alikuwa tusapoti, sisi tumelelewa na mama, lakini kumbe kulikuwa na tofauti mkubwa sana vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika wazazi Zari the Boss pamoja na Diamond Platnumz. Umeona mambo basi yalikuwa ndio hivyo ambayo ilikuwa na make headline sana, ambapo kwa kipindi hiki tena Chief Dangote bana akiwa yuko busy kabisa kwenye penzi zito la bidada huyu Tanasha Donna. Lakini bado sawa kwamba Tanasha Donna bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameongea vitu vingi sana, ambapo watu walikuwa wanasema Diamond Platnumz amepita na wanawake wengi sana ambao amewazalisha amewaacha. Tanasha Donna bana amefunguka na kusema bwana, mimi silaumu kwamba Diamond Platnumz alikuwa wangapi na ameachana na wangapi. Mimi naangalia nipo naye, je, ananifanyia nini? Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na wanaume wengi sana mpaka hapo nimeachana nao, lakini nimekuwa na Chief Dangote. Kwa hiyo vitu bana siangalii hivyo bana, tunaangalia tunasonga vipi, tunaendesha vipi maisha yetu. Ndio haya mambo ambayo ameongea mwanadada huyu Tanasha Donna bana. Mambo yalikuwa ni machache tu ambayo alikuwa make headline. Mpenzi mfuatiliaji wa channel hii ya Hot News TV, asante sana, usiache kufuatilia channel hii, pia kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Hot News TV, lakini pia usiache kusubscribe, lakini usisahau kudrop comment yako hapo. Nipende kutakia siku njema na yenye baraka bana. Tukutane siku nyingine tena ndani ya channel hii pendwa kabisa ya Hot News, kutokana na zile updates ambazo zitakuwa zinaendelea kumake headline, basi tutazipata kiurahisi rahisi. Bana, inshallah.